Mtazamaji, hapa ni katika kata ya Ambureni iliyopo katika halmashauri ya Meru wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Hapa ndiko kwenye kituo cha Faraja Ophanage ambacho kituo hiki kinasaidia watoto mbalimbali wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini wanasema pia ibada iliyo njema ni ya kuwakumbuka wajane pamoja na mayatima. Licha ya kwamba Faraja Ophanage wao wanategemea kuletewa misaada tofauti tofauti na watu watakaoguswa, lakini leo Faraja Ophanage wao wameamua kutoa vitu kwa ajili ya watu.
Mungu kawape neema. Kutana na matatizo yao ya kila siku Mungu. Najua kuna wamama hata ambao Mungu hawakuwa na chochote, lakini Mungu umepitisha riziki kwenye mikono yetu, na kwa pamoja tuko hapa kukushukuru Mungu. Na hii tunarudisha utukufu na heshima kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mama umchagulie mama nguo, ana nguo kabisa. Unayo nguo ngapi mamangu?
Nyuma yangu unaowaona ni akina mama ambao ni wajane. Wamekuja hapa kupatiwa vitu mbalimbali kwa ajili ya wao kushiriki katika sherehe za Krismasi pamoja na mwaka mpya. Wamekuja hapa wamepewa vitu mbalimbali kama mchele, sabuni na vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa mahitaji ya binadamu. Wao wanasema imekuwa ni mara nyingi sana kwa Faraja Maliaki ama mchungaji Faraja kujitoa mara kwa mara kuwapa vitu, wakati mwingine anawapa fedha na kile alichojaliwa pamoja na nguo alizonazo anawapa watu hao. Wamezungumza huku wakishukuru, wakisema kwamba hawakuwa wanatarajia kwenye Krismasi wangekula nini, lakini kupitia Faraja basi wanaenda kusherekea Krismasi kama watu wengine.
Mchagulie nguo ya Krismasi. Jua kuna ambao hawana hata chakula ya kusherekea na watoto wao, na si kwamba wao wamefanya chochote kibaya kwa Mungu, hawana. Lakini sisi Mungu ametupa neema, tumeona tule na hawa wajane, na hii ni kuonyesha kwamba Mungu anapopitisha riziki kwenye mikono ana kusudi. Hajapitisha riziki kwenye mikono yetu bure, ana kusudi tuwabariki wengine. Neno langu kwa wale ambao wanavyo vingi na wavitoi, Mungu anapopitisha riziki kwenye mikono yako, Mungu anahitaji ushiriki na maskini. Maskini wa leo ni kama wajane na yatima. Kuna matajiri wengi, mwandishi wa habari, wana vingi lakini hawavitoi kwa maskini. Neno langu kwao ni kwamba lazima watambue Mungu anapopitisha riziki kwenye mikono yako ana kusudi maalumu, na amepitisha kwa kusudi ili uwe daraja la kuwafikia maskini. Maskini wa leo ni kama wajane na yatima. Kwa ndugu yangu mwandishi wa habari, mimi nawaasa kwamba Mungu hakukosea kwa nyima wale wengine na kuwapa. Nilikuwa naongea na mama mmoja ananiambia, Faraja, sikuwa hata na bakuli ya unga ya kushiriki na wanangu. Kwa hiyo nimeona ni waase watoe chochote, maana Mungu amepitisha riziki kwenye mikono kwa kusudi. Biblia inasema ibada iliyo njema ni kuwakumbuka wajane na yatima. Na wajane ni kweli wana changamoto na yatima wana changamoto. Sizungumze juu ya yatima leo, lakini nazungumza juu ya wajane ambao wana shida. Kama una nguo huko nyumbani, kuna wajane wengi kwenye kata hii na wanahitaji sapota yako. Chochote kiingiacho kwenye mikono yako, Mungu anahitaji uitolee sadaka. Ni kweli kwamba na mimi nahitaji kusaidiwa kwa sababu nasaidia orphanage, lakini na mimi pia cha kwangu cha shambani ambayo ni kazi ya mikono yangu, na mimi naitolea sadaka. Kwa hiyo nimeona ni kweli nahitaji msaada bado, lakini na mimi pia nina wajibu wa kutoa sadaka.
Shukuru kwa yote ile jamani, hapa tulipo tumepata msaada wa kutosha, kila na chakula cha kutosha tunapata hapa jamani, tunashukuru. Jamani, hapa siku ingine kikitokea tena tuweze kupata tena tangalau ile kidogo jamani. Nilikaa sina kitu ya kula jamani. Nikaona hapa nilipo Faraja kaniita kitu kidogo. Ndio. Nimepata mchele, nikapata sabuni na maharage, Wana watu wengine ambao wanavyo na wapate moyo wa kujitokeza, wape na wale ambao hawajiwezi jamani.
Naitwa Mama Stella. Jamani, si tunashukuru huyu kijana anatupa msaada na anatuhudumia kweli. Hakuna siku ambayo hatuhudumii, anatuhudumia vizuri sana, wala hamna shida. Tunamshukuru. Tunaomba matajiri mengine wanaye, lakini hatupewi. Lakini huyu kijana anatuonea huruma, anatuita anatuita njoeni wa mama, njoeni mje mpate kidogo tugawane. Krismas ilikuwa hatuna kitu, tungekula ugali. Tungepata ugali tunakula. Na mboga majani kama tukipata kwa watu ambao wanacho anatupa mboga ndio tunapika. Na tunamshukuru sana. Na kila siku kweli tunamuombea huyu kijana. Tunasema baba unatusaidia. Anatusaidia kweli, sio uongo.
Kwa kweli tunashukuru kwa msaada tunaopata hapa Faraja. Na hata mtoto wangu saa ingine anakujaga hapa anakula hapa. Tunashukuru kwa mchele, sabuni, nguo. Kwa kweli tunashukuru, tunaitwaga hapa mara kwa mara, tunapewa misaada mingi tu. Yaani kwa kweli watu wengine wangekuwa kama wao. Kwa sababu kuna baadhi ya watoto pia wanakufa na njaa mtaani. Lakini yeye amekuwa na moyo tofauti na watu wengine, kwa sababu kuna watu wenye mali lakini hawatoi. Kwa hiyo tunashukuru hata kwa hichi anachotupatiaga. Kwa tunatarajia tu tukae nyumbani na watoto wetu. Lakini tunashukuru hata kwa mchele tuliopatiwa, tutapikia watoto. Ndio. Kwa kweli tutasherehekea vizuri, tumefurahi. Tunashukuru sana Orphanage. Faraja Orphanage.
Mimi kwa majina naitwa Evelyn Charles Molel, ninafanya kazi Faraja Orphanage. Ni tumeguswa kwa kweli na diwani wetu, ni anatoaga mara nyingi sana, anatoaga mara nyingi misaada kwa wajane na kwa yatima tulionayo hapa. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo jema sana kwa mbele za Mungu, na pia tunawasihi watu wenye uwezo ili wawakumbuke jamani watu mitaani. Kuna watu mitaani kweli mtu hawezi kujua kwamba leo anakula nini, wala hajui kwamba ni Krismasi, kwa sababu unajua unapojua kwamba ni Krismasi, labda kama una pesa unaweza kujua kwamba ni Krismasi. Lakini unakuta mtu mwingine hawezi kufahamu kama ni Krismasi kwa sababu hana chochote. Anaona tu siku zote ni siku za kawaida. Kwa hiyo tunawagusa kwa kweli watu walioko mitaani, matajiri. Tunaomba jamani wapate moyo wa kuangalia watu mitaani, yatima, wajane, na pia hata kuna watu wenye waume lakini pia hawana uwezo wowote. Kwa hiyo kwa kweli tunawasihi hicho, sisi Orphanage Faraja tumeamua kweli kutoa hiyo misaada kwa wajane, kwa watu wasiojiweza, ili kila mtu aweze kushiriki chochote. Sio kwamba anacho kingi, lakini kile kile kidogo ambacho analetewa anagawana na wajane.